Wasia ndo mtu wa kwanza ambaye atakana aoshe maiti, yule ambaye alipewa wasia. Mathalan, mimi nikifa mtu fulani anioshe, huyo ndo anastahiki zaidi kama ni mwanamme. Kisha babake yule kijana au mtoto wake au babu yake au jamaa zake wa karibu, ima upande wa mama wajomba, au upande wa baba maami zake. Ikiwa ni mwanamke ambaye alienda mbele ya haki, ambaye ametangulia, siku zake zimefika, akitoa wasia, nataka nioshwe na mtu fulani, basi huyo ndio atakayemosha, anastahiki zaidi. Kisha mamake ndio atakayemosha, kisha binti yake, kisha nyanyake au hababa yake, kisha mashangazi au makhalati ambao watakanomoshe. Sheikhana, kuna tabia katika jamii, Sheikh Ahmad, kwamba watu huleta mtu anajulikana kama muosha haje kuosha, na saa zingine hakuna uaminifu. Na umetutajia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyughassila mautakumul ma'munun, yani waoshe maiti watu ambao wanaoaminika. Na ukataja ma'munun wana sifa tatu: as-salih, awe ni mtu mwema; thiqa, awe ni mtu ambaye ana elimu yajua kuosha; kadhalika amana, awe ni mtu yajua kuweka amana, awe ni mwaminifu, asiende kutoa aibu za yule aliyekufa.